Faqala Ibn Umar, Abdullah ibn Umar akasema, innal ilma kathir, hakika elimu ni nyingi sana, ni vigumu kwangu kuiandika yote, lakini shika haya ninayokuandikia. Akasema, walakin idha istata'ta an talqa Allah khafifa adh-dhahri min dima'i an-nas khamis al-batni min amwalihim kafa al-lisan an a'radihim laziman li amri jama'atihim faf'al. Utakapoweza kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, khafifa adh-dhahri min dima'i nnas, hauna hatia na damu na maisha ya watu, khamis al-batni amwalihim, tumbo lako halina hata chembe ya mali ya haramu, ya mali ya dhulma. Kafa lisana an a'radihim, ulimi wako umeuzuia na tabia ya kuchafua heshima za watu. Laziman li amri jamaatihim, ukishikamana na jambo la walio wengi katika umma wa Mtume Muhammad, fafaal, fanya hivyo. Mimi ujumbe wangu uwe katika kafa lisan an a'radihim, ulimi wako uuchunge na heshima za watu. Tunaishi katika jamii ambayo heshima za watu zimekuwa ni kitu chepesi kuchezewa na kila mtu, wakati heshima ya mtu ni kitu kitukufu kuliko hata al-Kaaba iliyopo pale Maka. Abdullah ibn Umar anasema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yatufu bil Kaaba, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufu al-Kaaba, anasema maneno haya: ma atyabak wa atyaba rihak, ma a'zamak wa a'zama hurmatak, lakinna hurmata almu'min a'zamu hurmatan mink. Uzuri ulioje wa wewe al-Kaaba, uzuri wa harufu yako ulioje, utukufu wako ulioje. Nasifia al-Kaaba, alafu mwisho anaiambia heshima ya muumini ni kitu kitukufu kuliko wewe al-Kaaba. Lakini cha kushangaza, tunaishi katika maisha ya kizazi hiki ambacho hakioni tabu kuchezea heshima ya mtu. Leo tunashuhudia katika mitandao ya kijamii namna mipango na majaribio yanayofanyika yakigusa heshima za waumini, na limekuwa ni jambo la kawaida. Uislamu haupendezewi sio na tabia tu ya kusambaza taarifa mbaya ya mu'min. Uislamu haupendezewi hata na tabia ya mtu kupenda taarifa ya muumini mwenzake isambae. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Hakika.
Wale ambao wanapenda, hawaenezi, wanapenda nini? Antashia alfahisha, taarifa mbaya ya ndugu yao Muislamu. Antashia alfahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wana adhabu kali duniani na akhera. Nini? Heshima ya mtu. Bali mtu ambaye anachezea heshima ya mtu hana tofauti na mnafiki. Mtume Muhammad, kuna baadhi ya wanafiki kama alivyosema al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, na katika riwaya nyingine walikuwa ni baadhi ya waumini ambao imani zao zilikuwa dhaifu, walikuwa na tabia ya kuwavunjia, kuwatuvukia adabu baadhi ya maswahaba wa Mtume Muhammad. Mtume akazungumza maneno haya: ya ma'shara man amana bilisani wa lam yadkhul al-iman qalbahu la taghtabu al-muslimin. Na katika riwaya la tu'dhu al-muslimin wala tu'ayyiruhum, enyi ambao mmeamini kwa ndimi zenu lakini imani haijaingia katika mioyo yenu, la tu'dhu almuslimin, msiwaudhi Waislamu na wala msifuatilie zallatihim, kasoro zao. Hakika anayefuatilia kasoro za mwenzake Mwenyezi Mungu yeye ndo atakayemfedhehesha. Sasa fedheha ya Mwenyezi Mungu unaiweza wewe? Fedheha ya Mwenyezi Mungu unaiweza? Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah ndo akapigilia msumali wa moto akisema, lisani la tadhkur bihi aiba mri'in fakulluka awratun walinnasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka ma'aiba fadah wa qul ya aynu linnasi a'yunu. Ulimi wako uzuie na kutaja na kuchafua heshima za wenzako. Fakulluka awratu, wewe hapo ulivyo umejaa mapungufu matupu. Fakulluka awratu, unanuka machafu matupu. Walinasi alsunu, sio watu wamekaa kimya na wao wana maneno, wana ndimi za kusema. Wa ainuka in abdat ilaika maaiba, na jicho lako likikudhihirishia na kukuonyeshea kasoro za mwenzako, liambie jicho lako koma, walinnasi ayun, na watu wana macho wanaona. Ingelikuwa kila anayeliona mtu analitangaza, wallahi hata hizi maiki tusingezishika hizi, hata darsa zisingekuwepo, hata misikitini tusingesalishana, hata kuongoza tusingeongozana. Lakini yote yanaenda kwa sababu Mwenyezi Mungu ametustiri. Na ndio maana Abi Tamima siku moja alipokuwa anaulizwa kaifa asbahta, umeamkaje? Alisema asbahtu baina ni'mataini la adri ayyuhuma afdal, nimeamka baina ya neema mbili, sijui ipi kati ya hizo bora zaidi. Dhunubun sataraha Allah fala yastati'u an yu'ayyirani biha ahadun wa mahabbatun qadhafaha fi qulubi ibadihi wa lam yablugha amali. Madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenistiri nayo, kwa sababu ya stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote katika viumbe anayeweza kuninyoshea kidole katika kasoro niliyokuwa nayo. Wa mahabbatun, na mapenzi, kadhafaha Allahu fi qulubi ibadi, Mwenyezi Mungu ameajaza katika vifua vya waja wake, wala yablughuha amali. Lakini nikijitazama namna nilivyo mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu, naona mbona anapendwa sana, lakini mimi navuruga. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane na maadili ya Uislamu. Tusikubali kuvunja heshima za ndugu zetu Waislamu. Tusikubali kuona taarifa mbaya ya ndugu yako Muislamu inasambaa na wewe unakuwa kinara wa kuisambaza. Wama min katibin illa sayabla wa yubqi ad-dahru ma katabat yadah fala taktub bi khatika ghayra shay'in Yasurruka fil qiyamati an tarah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.